Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndiko kuiva kwake. Yaani hata iwe vipi maharage yakilukaluka basi yanaashiria kwamba yanaelekea kuiva. Sasa moja kwa moja tunakumbuka kwamba huyu ni kocha wa CR Belouizdad. Unakumbuka CR Belouizdad wamewahi kukutana na Young Africans tena kwenye mateso makali sana ambayo ilikuwa ni mechi za knockout za NNN, kwamba zile za head to head ambayo Young Africans alitakiwa kucheza na klabu ya CR Belouizdad kuwini au kufuzu kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo robo alikutana na Masandawana Mamelodi Sundowns. Sasa kocha mkuu wa klabu ya CR Belouizdad leo ametema ya moyoni, ametoa ya moyoni kuhusiana na ndoto zake au mahesabu yake kwa Young Africans. Amewatahadharisha sana AS FAR Rabat, lakini pia ametoa uzoefu wake kuhusiana na klabu ya soka Young Africans. Hapa utamsikia unyama ambao ameutoa. Of course ni kweli anachokizungumza ni kwamba Young Africans ina kiwango bora sana, lakini pia Young Africans ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana, haipaswi kupuuzwa hata kwa sekunde moja, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambazo zinajionyesha wazi kwamba zimekuwa katika maendeleo makubwa na zimejipata. Sasa kwa maana hii inamaanisha kwamba Young Africans kama kajipata, basi ana uwezo wa kubatwa na timu yoyote ile barani Afrika. Utamsikia hapa kocha, nisimalize uhondo na utamsikia mwenyewe akizungumza. Bwana, kocha wa CR Belouizdad ni miongoni mwa makocha creative sana, lakini pia ni miongoni mwa makocha ambao wanajitoa sana kulifuatilia soka la Afrika. Kwa hiyo katika hii bato imetukumbusha mbali sana ile bato ya AS FAR CR Belouizdad na Young Africans. Ilikuwa bato ambayo kimsingi Young Africans mwenyewe alipambana kwa jasho na damu. Ile bato ilimfanya Young Africans akatambulika barani Afrika. Alimkanda CR Belouizdad goli 4-0 ambapo head to head ikawa ni 2-2 Young Africans kanda robo finali. Kwa hiyo kocha mkuu wa CR Belouizdad anasema kwamba ni wazi kwamba au FAR Rabat wanaoenda kucheza na Young Africans wayajue mambo kadhaa kuhusu Young Africans. Young Africans anabadilika pia kulingana na dakika, saa, muda na sekunde. Yaani Young Africans anaweza akaja namna hii, baadaye akaja namna hii, baadaye akaja namna hii. Kwa hiyo ni namna ambayo yeye anaweza akakugeukia kulingana na mtazamo wake. So mtazamo wa Young Africans unaweza ukakuondoa mchezoni muda wowote ule. Ana wachezaji wenye uzoefu, wenye